Tutazungumzia kwa ufupi kabisa dhana ya mifumo ya uchaguzi. Tujiulize swala, mifumo ya uchaguzi ndio kitu gani? Mfumo wa uchaguzi maana yake ni ule mfumo ambao nchi inatumia kupata viongozi. Maana baada ya kura kuhesabiwa, mnatumia zile hesabu ambazo zipo kuamua sasa nani atakuwa kiongozi kulingana na uchaguzi ule na zile kura zilivyopigwa. Kwa hiyo kuna mifumo minne mikubwa hapa ulimwenguni ambayo inatumika kama ni mifumo ya uchaguzi. Mfumo wa kwanza ambao ni mfumo maarufu na unatumika maeneo mengi sana unaitwa mfumo wa yule ambaye ameshinda, yule ambaye amepata kura nyingi zaidi ya wengine ndio anaitwa mshindi. Haijalishi kwamba kura hizo zimefika asilimia ngapi. Yaani asilimia haitizamwi. Hapa unachokitizama ni kwamba nani katika wale wagombea amechomoza kuwa mshindi hata kwa kura moja. Kwa hiyo huu mfumo wa lugha ya kitaalamu unaitwa first past the post au simple majority. Sasa mfumo huu kwa Zanzibar tunautumia kwa chaguzi zetu zote tatu: uchaguzi wa rais, uchaguzi wa wajumbe wa baraza la wawakilishi na udiwani. Na mwenyekiti au msimamizi wa uchaguzi, kwa itategemea na uchaguzi na aina gani ya uchaguzi, atamtangaza mshindi yule mtu ambaye amepata kura nyingi zaidi ya wenzake. Kama kuna wagombea watano, basi mmoja yeye akaibuka labda amepata kura katika kura 100, yeye amepata kura 30, na wale wengine, mwingine kapata kura 20, mwingine kura ngapi itakavyokuwa. Kwa yule ambaye amepata kura 30 atachukuliwa kama ndo mshindi wa huo uchaguzi. Huu unaitwa mfumo wa simple majority au yule mshindi kwamba anashinda kwa aina kwa kura zozote ambazo atakazozipata, alimradi kwamba awe amechomoza kwamba ndo wa mwanzo, inaitwa first past the post. Lakini ukiachana na mfumo huo, kuna mfumo ule wa wanasema proportional representation. Sasa mfumo huu itategemea sasa kama wagombea, yani wagombea watatizamwa na kura ambazo wamepata. Maana kuna aina mbili. Kuna ule wa kwanza kwamba unaweka vyama ambavyo vyama vile ndio vinapigiwa kura au wagombea wanapigiwa kura. Sasa yale matokeo ambayo yatapatikana kwa wagombea au kwa chama kwamba ndio yataamua sasa. Kwa mfano chama zimepigwa kura baina ya vyama viwili, chama kimoja kimepata asilimia labda, hii inatazama kwa asilimia sasa, asilimia 50 ya kura zilizopigwa, na chama kingine kimepata asilimia 40 ya kura zilizopigwa, na kilichofuatia kikamalizia kupata asilimia 10. Kwa hiyo proportional maana yake kwamba itategemea inakupa nafasi za uwakilishi katika mabaraza ya kutunga sheria au katika mabaraza ya maamuzi kulingana na nini umekipata. Kwa hiyo proportional representation hapa, yule ambaye amepata asilimia 50 kwa hiyo ndo atapata viti vingi, atafuatiwa na yule ambaye amepata asilimia 40, alafu atafuatiwa na yule ambaye amepata asilimia 10. Kwa hiyo hii inajaribu yani kuwabeba hata wale ambao pengine watakuwa wamepata kura za chini, ukitofautisha na ile ya mwanzo ambayo ile yule ambaye anapata kura za juu yeye ndo anachukua kila kitu na anaendelea kuunda serikali au kuendelea kuwakilisha wananchi. Lakini hii maana yake sasa kama chama kilipata wagombea au kilipata hiyo asilimia 50 na kile kingine kilipata asilimia 40, maana yake unaona kwamba hichi kimoja kimepata asilimia kubwa na hichi kingine kimepata asilimia ndogo, lakini hata kile kilichopata asilimia 10 basi vyote hivi vinapata nafasi yani ya uwakilishi katika mabaraza ya maamuzi. Sasa mfumo huu wa proportional representation kwa hapa kwetu tunautumia katika uchaguzi au katika uteuzi wa wagombea wa viti maalum vya wanawake katika uwakilishi na katika udiwani. Ukienda kwenye katiba ile inasema kwamba baada ya uchaguzi Vyama ambavyo vimepata wawakilishi katika baraza la wawakilishi ambao vimepata zaidi ya 10% ya wawakilishi katika baraza la wawakilishi, kwa hiyo vitakuwa na nafasi ya kupata wawakilishi wa viti maalum wanawake kwa 40%. Maana ukisema hapo kwa 40%, sisi tuna majimbo 50, kwa hiyo 40% ya 50 kitaalamu wataalamu wanapopanga kwamba ni nafasi 20. Kwa hiyo tunapofanya uchaguzi, once tumemaliza uchaguzi katika uwakili, katika baraza la wawakilishi, zile nafasi 50 zinazaa nafasi 20. Hizi zinakuwa za uwakilishi, au hiyo ndio proportional representation. Kwa hiyo tutavitizama vyama kwa namna gani vimepata wawakilishi katika baraza la wawakilishi. Yule ambaye atakuwa amepata asilimia kubwa atapata wawakilishi wengi wanawake, na yule ambaye atakuwa amepata asilimia ya wastani atapata wawakilishi wa wastani, na yule ambaye atakuwa amepata asilimia ndogo atapata asilimia ndogo, na yule ambaye hakuvuka 10% huyo hatapata kiti. Maana yake hapo nasema kwamba 10% yule mtu ambaye atapata uwakilishi kwanza viti vya baraza la wawakilishi kuanzia 10% na kuendelea, huyu ndiye ambaye atakuwa anapata nafasi ya kuwakilisha wananchi kwa kupata vile viti maalum vya wanawake. Hata katika uwakilishi katika mabaraza yale ya madiwani, zile serikali za halmashauri ya miji, halmashauri za wilaya, nazo ziko hivyo hivyo, kwamba itategemea kwamba chama kimepata asilimia ngapi ya wawakilishi. Kwa hiyo itapata asilimia zile ambazo zimewekwa katika sheria kwa uwakilishi, nako ni 40%. Vile unatizama 40% ya serikali ya mtaa ile. Kwa hiyo unazigawanya zile nafasi katika utaratibu. Lakini ukiachana na mifumo hiyo miwili ambayo ni mikubwa ambayo inatumika katika mataifa mengi, mfumo wa tatu ni mfumo wa majority. Au unasema ndio kitaalamu wanaita hiyo majority, maana yake mfumo ambao mgombea anapoingia katika uchaguzi kuna asilimia lazima awe amefika. Ni 50% unajumlisha na kura moja. Naposema majority maana yake kwamba inapopigwa kura, yani kura zile kura ambazo zinapigwa, yani mgombea ili tuseme kwamba amepata kiti kile hasa cha urais, mara nyingi sana mnatumika, tumeiona Liberia, tumeiona Ivory Coast, tumeiona na maeneo mengi ya Afrika ambapo kwamba uchaguzi unaweza kufanya uchaguzi mara ya kwanza, lakini wagombea wakawa hawakupata ile hiyo majority ambayo tunaisema, ambayo hii unatakiwa lazima upate 50% unajumlisha na kura moja, manake 50% pointi 01, manake lazima upate 50 ya kura zilizopigwa na ziada ya kura angalau moja na kuendelea. Sasa hii kwa kwetu hapa, kwa kwetu hii itatumika peke yake ikiwa tumepata mgombea wa urais mmoja tu ambaye ameteuliwa. Na katiba inasema sasa, au sheria ya uchaguzi inasema kwamba mgombea huyo kama atakuwa peke yake, maana atapigiwa kura na masharti yake ni kwamba lazima apate 50% unajumlisha na kura moja na kuendelea. Manake hiyo iko katika kwa kwetu sisi mgombea wa urais, wagombea wa urais wakiwa wawili na zaidi, kwa maana hiyo wanakwenda kwa ile inayoitwa simple majority au first past the post, ambapo mgombea yule ambaye atapata kura nyingi atakuwa ameshinda. Lakini ikitokezea situation siku moja, sheria imeweka hiyo kwamba haijawahi kutokezea na inawezekana pengine ukaiona ni vigumu, lakini kama itatokezea siku kwamba mgombea wa urais ameteuliwa ni huyu mmoja, basi mgombea huyo sheria inataka kwamba lazima apate 50% ya kura zilizopigwa unajumlisha na moja. Sasa huu ni mfumo kidogo mgumu, kwamba ikitokezea kwamba hakufika hizo 50% hata kama alikuwa peke yake, maana yake hatatangazwa rais, isipokuwa tume sasa itatangaza tarehe nyingine ya uchaguzi, itatangaza tarehe ya uteuzi ili ipate wagombea wengi zaidi, alafu iamue nani, iamue kufanya uchaguzi mwingine. Kwa hiyo utaona kwamba ukija kwetu Zanzibar, hii mifumo mitatu tunaitumia katika mazingira Hayo. Tunatumia mfumo ule wa yule ambaye atapata na anachukua chote kwa chaguzi zile za rais ambao unasema simple majority au first past the post, maana yule ambaye anashinda anachukua kila kitu. Sasa huu tunautumia kwa chaguzi zetu hizi za rais, wajumbe wa baraza la wawakilishi na udiwani, lakini tunatumia ule mfumo wa uwakilishi katika kupata wajumbe wa baraza, wajumbe wa viti maalum vya wanawake katika baraza la wawakilishi na katika serikali za miji, halmashauri na jiji, kitu kama hicho. Lakini mfumo huu wa tatu wa majority unaweza au utatumika tu pale ambapo sasa mgombea amepatikana mmoja peke yake. Kwa maana hiyo kwamba mgombea yule hatotangazwa tu kwamba ameshinda kama inavyokuwa kwa udiwani na uwakilishi, lakini kwa urais lazima mgombea huyo apigiwe kura na apate hizo aina hiyo ya kura, kwamba asilimia 50 unajumlisha na moja. Lakini mfumo wa tatu manake ni mfumo sasa wa mixture, kama ilivyo kwamba wanasema kwamba una hii aina za mifumo hizi unazitumia zaidi ya moja. Kwa hiyo ukija ukatizama mfumo wa nne ule, kwa hiyo ukija kutizama kwamba sisi yani tunatumia huo mchanganyiko wa mifumo ya uchaguzi. Lakini mfumo mkuu ambao unatumika ni ule simple majority, alafu unafuatiwa na proportional representation au mfumo wa uwiano. Lakini mfumo ule wa tatu yani utatumika endapo, maana una masharti makubwa kwamba siku ambayo itatokezea kwamba mgombea wa urais ameteuliwa mmoja peke yake. Kwa hiyo hiyo ndo kwa ufupi kabisa ni dhana ya mfumo wa uchaguzi na namna unavyotumika hapa kwetu. Asante.